قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنزه عن مكان وعن أوصاف الأجسام، المتعالي عن إدراكه العقول والأوهام، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد سيد الأنام، وعلى جميع إخوانه الأنبياء والمرسلين، وآل كل وصحب كل الطيبين الطاهرين. اللهم اجعل نوايانا خالصة لوجهك الكريم، اللهم آمين. بسم الله ما شاء الله. Tunaendelea kukisoma kitabu kiitwacho Ar-Risalatu fi Bayani Aqidati Ahli Sunnati wal Jamaa, ambacho ni utunzi wa Suleiman ibn Faqih ibn Ali ibn Bakr ibn Hamad ibn Faqih Al-Ash'ari al-Maturidi Ash-Shirazi az-Zinjibari Ar-Rifai al-Qadiri. Na tulikuwa tumo ndani ya kuelezea kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumpwekesha. Bismillah, tunasema vile alivyosema, wayajibu alaina an na'taqida, na inalazimu juu yetu kuitakidi, annahu, kwamba hakika ilivyo, mahma tasawwara abdun, vyovyote atakavyochora picha mja, watakhayyala, na akawaza, watafakkara shay'an, na akatafakari chochote, vyovyote vile mtu au mja yoyote ule, jini au malaika au yoyote yule atakavyowaza, vyovyote vile atakavyotafakari, au kwenye kichwa chake akatumia yeye mwenyewe akakiwaza kitu fulani na picha fulani au sura fulani au namna fulani, fallahu laysa dhalika shay'a, basi Mwenyezi Mungu siyo hicho kitu, alladhi tasawwarahu, ambacho amekichora picha, watakhayalahu, na amekiwaza, watafakkara bihi, na amekitafakari, wala yushbihuhu, wala hafanani nacho. Vyovyote vile utakavyohangaika kutafakari, kuwaza, kuchora picha kitu fulani, basi Mwenyezi Mungu siyo hicho kitu utakachokiwaza, utachokitafakari, utakachokichora picha, wala Mwenyezi Mungu hafanani nacho kwa namna yoyote katika namna za kufanana. Hakuna namna utakayoipata kwamba Mwenyezi Mungu anafanana na hicho kitu. Na vyovyote vile utakavyowaza, utakavyotafakari, utakavyochora picha, basi sifa ya Mwenyezi Mungu ya kusikia au kuona au kuzungumza au kuwa hai au sifa ya uwezo wa Mwenyezi Mungu au utashi wake au sifa ya elimu yake na mfano wa sifa hizo za Mwenyezi Mungu zipo kinyume, yani hazifanani na hivyo ambavyo utachora picha wewe na utatafakari. Yani huwezi ukaujua uhakika wa Mwenyezi Mungu wala huwezi ukaujua uhakika wa sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haitakiwi umfananize Mwenyezi Mungu na viumbe, haitakiwi umfananize Mwenyezi Mungu na unachokiwaza. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Hii ni Suratu Shura aya ya 11. Na hapo wanawazuoni wanasema hivi, neno laisa hili linafidisha kukanusha, hapana. Na herufi kafu kwenye neno kamithlihi hii haiji kwa maana ya tashbihi tu kila wakati, bali baadhi ya wakati baadhi ya wanawazuoni wanasema hii ni zaida, ni yenye kuzidi. Ni yenye kuzidi kwa ajili gani? Litakidi, kwa ajili ya kutilia mkazo. Hii herufi kafu imekuja kwenye sehemu ya kukanushwa mfano, yani imekuja mahala ambapo kila Muislamu anajua kwamba hii aya makusudio ni kukanushwa mfano kwa Mwenyezi Mungu, halafu imekuja hii kafu. Kwa hiyo hii kafu haiwi maana yake kwamba Mwenyezi Mungu ana mfano, lakini mfano wake hapana mfano Kama wake yeye. Haiwi hivyo, bali hii kafu imekuja hali ya kuwa ni yenye kuzidi. Pakisemwa kwamba herufi fulani ni yenye kuzidi, likazungumzwa hili kuhusiana na Qur'ani, wanawazuoni wa nahwu wakilizungumza hilo hawakusudii kwamba hii herufi haina manufaa au imeongezwa na mtu, hapana, bali wanasema hivyo kwa kukusudia kwamba wanakusudia kwamba hata kama haijatajwa hiyo herufi, basi hiyo aya inaleta maana yenye kukamilika pia. Lau ingelikuja laisa mithlahu shay'un, hapana mfano wake chochote, pia ingelileta maana, lakini imeingia hapo kafu kwa ajili ya kutiliwa mkazo, kwa sababu kafu ikija kwenye sehemu kama hii inakuwa inajulisha kutiliwa mkazo kile ambacho kinakanushwa. Kwa hiyo maana ya aya hususan pale lilipokuja mbele neno shay'un nakira, limefidisha hili neno kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote kwa namna yoyote katika namna za kufanana, kwa vile hii kafu iliyokuja huku nyuma inatilia mkazo kukanushwa mfano kwa Mwenyezi Mungu, na hii shay'un ambayo ni nakira pia inatilia mkazo kukanushwa mfano kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapana kama yeye chochote. Hivyo ndivyo inavyotafsiriwa aya, wala haifai kuitafsiri aya kwa kusema hapana kama mfano wake chochote. Mwenyezi Mungu hana mfano, kwa sababu ambacho kina mfano kinakuwa ni chenye kufanana na chengine. Mwenyezi Mungu hana mfano moja kwa moja, haifai kusema Mwenyezi Mungu hana mfano. Aya inatafsiriwa kwa maana ya kwamba hapana kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Na neno almithlu sio kila wakati likija linakuja kwa maana ya mfano, linatumika pia kwa maana ya kwamba uhakika wa kitu. Hii sehemu inafaa kwa ajili ya mfano wako, kwa ukusudia kwamba hii sehemu inafaa kwa ajili yako, sio mtu mwingine isipokuwa wewe. Kwa hiyo hapo pakisemwa inafaa kwa mfano wako, sio kwamba wewe huingii kwenye haya makusudio, bali makusudio kama hapa ni kwamba inafaa kwako wewe. Hii ni mfano tu, walillahi almathalul a'la, ili kukaribisha ufahamu. Hivyo hivyo lilivyokuja neno almithlu kwenye aya laisa kamithlihi shay'un, sio maana yake kwamba hapana kama mfano wake, la, bali makusudio ni kwamba hapana kama yeye Mwenyezi Mungu chochote, hafanani na chochote kwa namna yoyote katika namna za kufanana. Qala Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, amesema Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, Mwenyezi Mungu amuye radhi, al-ajzu an daraki al-idraki idraku wal-bahthu an dhatihi kufrun wa ishraku, kushindwa kujua uhakika wa Mwenyezi Mungu ndiko kumjua. Kushindwa kujua uhakika wa Mwenyezi Mungu, yani ukazijua sifa zake na ukakiri kushindwa kujua uhakika wake, na ukawa hujaingia kwenye kupekura ili kujua uhakika wa Mwenyezi Mungu, wala hujamfananiza na viumbe, wala hujasema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, wala hujamsifia Mwenyezi Mungu kwa sifa za viungo, wala hujamsifia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ana kiungo, wala hujamsifia Mwenyezi Mungu kwamba yeye yupo sehemu kama tulivyo sisi viumbe. Wewe ndiyo umemjua Mwenyezi Mungu na wewe ndiyo umeifahamu kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un walbahthu an dhatihi kufrun wa ishraku, na kupekua pekua kuhusiana na uhakika wa dhati yake ni kufru na ni kumshirikisha. Kupekua pekua sasa ukaanza kusema Mwenyezi Mungu ana mkono kiungo, Mwenyezi Mungu ana uso kiungo, Mwenyezi Mungu ana jicho, Mwenyezi Mungu ana kadhaa, Mwenyezi Mungu yupo sehemu fulani, au Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu kama vile hewa. Wewe unaingia kwenye kufru na unaingia kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana akasema Sayyiduna Ali kwenye kauli ambayo ameipokea Ibnul Muallim al-Qurashi kwenye kitabu chake Najmul Muhtadi wa Rajmul Mu'tadi, baada ya kuulizwa kuhusiana na ambao watakufuru mwisho wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa nini watakufuru?
Akasema fayasifunahu biljismi wal a'dha, watamsifu Mwenyezi Mungu kwa kiwiliwili na kwa sifa za viungo. Watasema Mwenyezi Mungu ana viungo, watasema Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Kwa hiyo wao watakufuru kwa sababu ya jambo hilo. Mwenyezi Mungu tunamuomba atuepushe na kufuru. Waqala al-Imamu Ahmad, na amesema Imam Ahmad, wal-Imamu Dhunnun al-Misri radiyallahu anhuma, na Imamu Dhunnun al-Misri Mwenyezi Mungu awawie radhi. Imam Ahmad ibn Hanbal ni maarufu, ama Imamu Dhunnun al-Misri huyu ni Thauban ibn Ibrahim, na al-Imamu Dhunnun al-Misri alikuwa ni katika salafi salih naye, na huyu Imamu Dhunnun al-Misri ni miongoni mwa wanafunzi wa al-Imamu Malik. Wamesema hawa wawili Imam Ahmad ibn Hanbal na Imamu Dhunnun al-Misri, ambao wote walikuwepo katika zama moja. Mahma tasawwarta bibalika, vyovyote utakavyochora picha kwa moyo wako, fallahu bikhilafi dhalika, basi Mwenyezi Mungu yupo kinyume na hivyo. Ai la yushbihu dhalika, yani hafanani na hivyo. Pakisema Mwenyezi Mungu yuko kinyume na hivyo, pakisemwa yu kinyume na hivyo, hapakusudiwi kwamba wewe lau utawaza kwamba Mwenyezi Mungu ni mweupe basi Mwenyezi Mungu ni mweusi. La, hapakusudiwi kwamba yupo kinyume na hivyo kwa maana hiyo, bali pakisemwa yupo kinyume na hivyo, yu kinyume na hivyo, makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na vyovyote vile utakavyochora picha. Vyovyote vile utakavyohangaika ukachora picha, basi Mwenyezi Mungu hafanani na hivyo. Na vyovyote vile mtu au jini au malaika atakapohangaika ili kujua uhakika wa Mwenyezi Mungu na atakapowaza, Mwenyezi Mungu yeye hafanani na hivyo, wala hafanani na kitu ambacho kinafanana na ambacho umekiwaza wewe mtu au malaika au jini. Laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Wayajibu al-imanu bima jaa anillahi, na inalazimu kuamini yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, minal awamiri, kuna maamrisho, wanawahi na makatazo, wal akhbari, na habari mbalimbali kama vile visa vya waliopita na mambo ambayo yatatokezea huko mbele kama vile kiyama, kufufuliwa, kama vile kuhesabiwa na kuhusiana na midhani na kuhusiana na sirati na mfano wa hayo, bi annaha haqqun, kwamba hakika hayo ni haki, yani kwamba hakika hayo ni ya kweli na yatatokezea, ambayo hayajatokezea, ambayo yameshatokezea, kwamba kweli yametokezea, na kuamini kwamba mambo hayo yapo katika sheria na inalazimu kuyaamini, yani inalazimu mambo hayo kujua kwamba ni kweli na kuyaitakidi, yani kuyaamini. Hapa tumesoma kuhusiana na kumwamini Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ambayo tumeyasoma kwenye darsa zilizopita inamlazimikia mukallaf, inamlazimikia ambaye ni baligh, ana akili kuyajua pamoja na kuyaamini. Na ni kufuru mtu kupinga chochote katika ambayo tumeyasoma katika darsa hii. Yoyote ambayo tumeyasoma katika darsa hii na zilizopita, anakufuru mtu lau kwamba atayapinga, kwa sababu hii ndiyo asili ya dini ya Uislamu, ndiyo msingi wa dini ya Uislamu, mambo haya tuliyoyataja ya tauhidi. Kwa hiyo mtu athibiti nayo na asije akakengeuka akaacha jambo lolote katika jambo ambalo tumelisoma. Na insha Allahu kwenye darsa zijazo tutaendelea kusoma elimu ya tauhidi katika kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni vipi ambavyo inatakikana umwamini. Insha Allahu hilo tutalizungumza katika darsa zijazo. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.